Taarifa kwa umma. Uongozi wa Fountain Gate Princess unapenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio linalohusisha aliyekuwa mchezaji wetu Peris Oside, raia wa Kenya. Peris Oside alisajiliwa na Fountain Gate Princess mwezi Juni mwaka 2022 kwa kandarasi ya miaka miwili hadi Mei 2023, mkataba wake ulipositishwa kwa makubaliano ya pande zote mbili, na aliagwa kwa taratibu zote na kupatiwa haki zake kama mkataba wake unavyotaka. Tumepokea taarifa kuwa mchezaji huyo alikuwa na mahusiano na mmoja kati ya viongozi wetu na kwamba amempa ujauzito. Sisi kama taasisi tumechukua hatua za kumwandikia barua mtuhumiwa na kumtaka kuandika barua ya kujibu tuhuma hizo. Mtuhumiwa ameandika barua na kupinga tuhuma hizo. Taasisi imemsimamisha kazi mara moja mtuhumiwa kupisha uchunguzi. Pia imeendelea kuwasiliana na viongozi wa Football Kenya Federation FKF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na familia kujua hatua zinazopaswa kufuatwa kuhusiana na jambo hili. Taasisi itaendelea kutoa ushirikiano wa dhati hadi ukweli ufahamike na hatua stahiki kuchukuliwa kwa muhusika. Tunapenda ieleweke kuwa Fountain Gate Princess inapinga vikali tabia hizi na imekuwa ikishirikiana na asasi za kiraia mbalimbali kwenye hatua za semina. Tunapenda ieleweke kwamba Fountain Gate Princess inapinga vikali tabia hizi na imekuwa ikishirikiana na asasi za kiraia mbalimbali kwenye kutoa semina za mara kwa mara kwa wachezaji na viongozi na kuwapa nafasi wachezaji kuongea na uongozi wa juu kabisa kama kunaonekana kuwepo dalili zozote za unyanyasaji wa kijinsia au rushwa yoyote ile. Pia wachezaji wetu wana ulinzi madhubuti kusimamiwa na viongozi wa kike matron wakati wote wawapo kambini na hata nje ya kambi. Hata hivyo, ni vigumu kugundua tabia binafsi ya baadhi ya viongozi na nia ovu walionayo. Hivyo kwa hili lililotokea na likithibitika, ni tabia binafsi ya kiongozi wala sio msimamo wa taasisi. Taasisi itaendelea kutoa ushirikiano mpaka mwisho kwa wote wanaofuatilia jambo hili ili ukweli ujulikane na adhabu stahiki kuchukuliwa ili iwe fundisho kwa viongozi wengine wenye tabia zinazofanana na hizi. Imetolewa na Jafet Makao, mkurugenzi mtendaji wa Fountain Gate Academy. Hapa na TV Sports Update, mimi Ramadhani Juma Mwelondo.